Ndiyo sasa, zigaragare, zigaragare na ziende, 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 ziende. Wewe ni mtu wa dhamana. Bwana ako na kusudi na wewe. The big boss akiingia unakumbukwa. Usinyamazishwe, ng'ang'ana leo umuone Bwana.
Wacha kunyamazishwa, wacha ndoto yako isizimiwe, wacha kuzima ndoto yako. Nyamazia ndoto, ombea ndoto itatimia.
Moja kwa moja nataka tuingie katika neno la Bwana.
Yes.
Kitabu cha Joshua 1:8. Nataka kuongea juu ya the power of the mind, nguvu iliyoko katika mawazo. Sema amen.
Amen.
Na basi tutapata maandiko yetu katika kitabu cha Joshua 1:8 na Mungu atatubariki sana. Basi nisome. Keep this book of the law always on your lips, meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. So nataka kuongea kwa nguvu iliyoko katika mawazo. Very important. Kwa sababu nguvu iliyoko katika mawazo yetu ikifanya kazi, basi makubwa inatendeka.
Yes.
Hawa wana wa Israeli, maandiko inasema na Musa akawa amelala.
Ndio.
Na Musa wakati alilala, Musa alikuwa ametoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa wa Misri, akatembea na wao jangwani.
Yes. Yes.
Na majira alikuwa anatembea na wao jangwani, bado Mungu alikuwa anatengeneza mawazo ya hawa wa Israeli.
Ndio.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana walikuwa wametoka katika hali ya kutawaliwa na Farao. Kenye walikuwa wanajua katika mawazo yao ni kufinyiliwa na kuwekwa watengeneze gala ya Ramzi na Pithon. So walikuwa wamefinyiliwa, wanawekwa na hard labor, kazi ngumu. So mawazo yao ilikuwa tuned, wakiona Misri wanaona huyo ni mkubwa wao. That is how their mind was set. Na sasa hilo nguvu ambalo lilikuwa linawatawala katika mawazo, lilo nguvu lilikuwa ni ya kuwafinyilia. Hallelujah.
Amen.
Na wakafinyiliwa kwa kipindi cha muda mrefu mpaka kiwango kile walizoea, kwa sababu mawazo yao sasa ilikuwa set ya kwamba that is what is life.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hawakuwa wanajua kwamba kama Mungu anaweza ingia katika hali zao, abadilishe wao, aingie ndani yao, aachilie nguvu yake ndani ya mawazo yao, makubwa itatendeka ndani yao.
Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kenye iko kwa mawazo inaingia kwa roho na inaongoza mpaka mwili.
Yes.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
So wakawa wanaongozwa na Musa jangwani.
Yes.
Mungu alianza kuwatengeneza polepole. Wakati mwingine Mungu anaweka wanakosa maji. Then wanakuwa na hali ya kutetesha Musa. Musa akimwita Mungu katika hizo hali, unapata lile jambo Mungu analisuluhisha kwa sababu ya Musa. Sio kwamba Mungu angekuwa analeta maji bila Musa kumuita, but God was training these people, changing their mind. Anatengeneza mawazo yao yaanze kuacha kuamini wa Misri, iache kuamini miungu ya Misri, ianze kuamini Mungu mwenye amewatoa kwa utumwa.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
Amen.
Mungu wa babu yao Ibrahimu, Isaka na
Yakobo.
Yakobo.
Yakobo. So wakati mawazo yao itapata kutambua Mungu huyu na wamwamini ndani ya roho zao, hapo ndio Mungu atapata nafasi ya kufanya makubwa.
Ndio.
Yes.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So Mungu alikuwa na kosi ati kwamba wangekosa hata chakula. Alikuwa anafanya chakula ikosekane, then Mungu ana create chakula kenye hata hawajui.
Yes.
Ndio waanze kumwamini, mindset yao iwache kuamini mambo ya Misri, iache kuamini mambo ya Farao, iwache kuamini mambo ya kule wametoka, ianze kuamini ule anawaelekeza kule wameahidiwa.
Ndio.
Amen.
Maana waliahidiwa kwamba watapelekwa katika nchi isiyo yao, waimiliki.
Ndio.
na wakae kule.
Yes.
So walikuwa wanaelekezwa barabarani na hawawezi enda kule kama wako na mawazo ya Misri.
Yes.
Lazima mawazo hiyo ibadilishwe, iamini mwenye anawapeleka.
Ndio. Yes.
Ndio wakifika pale wamepelekwa, wakikaa pale wamepelekwa nchi ya wenyewe,
Ndio.
Yes.
Ndio.
wakiamini huyo Mungu, huyo Mungu atawaweka wastawi na wafanikiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So lazima wangebadilishwa mawazo. Majira mengine Mungu hupenda kubadilisha Wakristo mawazo yao.
Yes.
Yes.
Na hali ya kubadilishwa mawazo, hapo ndio wengine wanaona wanajaribiwa, wanaona mambo ni ngumu, wanaona safari ni ngumu, lakini hapo ndipo Mungu amepanga hiyo ustawi, hiyo ufanisi unaohitaji.
Yes.
Yes.
Lazima ubadilishwe mawazo, ianze kuamini Mungu,
Yes.
Ndio.
kwa sababu ukibadilishwa mawazo, roho yako, hallelujah, because
Yes. Amen.
Amen.
control comes from the mind.
Yes.
Roho yako ikianza kumpenda Mungu, ni kusema mawazo yake imempenda Mungu.
Ndio.
Sasa mwili wako mzima itampenda Mungu, na hapo ndio Mungu atapata nafasi, hallelujah,
Yes. Amen.
Amen.
ya kukuweka wewe ustawi na wewe ufanikiwe.
Ndio.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So hawa Waisraeli Mungu amepanga kuwaweka wastawi na wafanikiwe, lakini mawazo yao lazima ishughulikiwe.
Yes.
Ndio.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Imeshughulikiwa wakati wa Musa, lakini bado haijafika kilele kile Mungu anataka ifike.
Yes.
Musa alikuwa na wao, majira mengine walikosa maji.
Yes.
Mungu akaambia Musa, basi piga mwamba maji itoke.
Ndio.
Yaani Mungu anawajaribu kuwaonyesha kwamba out of something which is impossible I can do something.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa kile ambacho ni kigumu zaidi mimi naweza fanya kiki.
Ndio. Kitu.
Hakuna mtu ako na akili timamu anaweza amini kwamba maji inaweza toka ndani ya mawe,
Mawe.
lakini Mungu anafanya itoke ndio watambue ni Mungu.
Yes.
Ndio mawazo yao ibadilishwe.
Ndio.
Waache kuona mto, mambo ya mto Nili ati ndio inaweza leta maji. Waache kuangalia mvua, wajua hata mwamba inaweza toa maji.
Yes.
Something which is impossible, Mungu anaiweka inakuwa possible.
Amen.
Amen.
Ndio mawazo yao ibadilike. So
Ibadilike.
Badilike.
Mungu huweka mambo mengine, hata saa zingine unawekwa na hali fulani, unapitia mambo mazito na magumu, unaona hii hali haiwezekani, hii hali inakumaliza.
Ndio.
Kumbe hiyo ndio hali Mungu anataka mawazo yako ibadilishwe, iwe tuned ya kumwamini huyo Mungu, ndio apate nafasi ya kukuweka ukuje ustawi na ufanikiwe.
Amen.
Amen.
So process ya kutengeneza mawazo ya Waisraeli ilianza na Musa. Majira mengine sasa wamekosa nyama, wakaleta tetesi kabisa kwa Musa.
Ndio.
Musa akashindwa afanye nini. Ilifika level hata Musa mawazo yake was tilted kidogo ikose kumwamini Mungu, maana Musa aliangalia halaiki ya watu na akaangalia hali na akaangalia kenye wanataka na akaona hili linaweza kosa kutendeka.
Yes.
Sema amen.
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 Lakini sio vile. Maana Musa aliambia Mungu, nitatoa wapi nyama niulishe hawa halaiki ya watu? Lakini wakati Mungu alishowed up, aliambia Musa, basi nimesikia kenye hao watu wanataka. Wamesema wamepoteza appetite. Unaona mawazo yao bado iko Misri.
Yes.
Ndio.
Ati hakuna huku, hakuna watermelon, huku hakuna garlic, hakuna coriander, hakuna nyama, hakuna samaki. Na sasa wanatamani nyama. Anasema laiti wangekuwa Misri kule nyama iko. Unaona mawazo yao bado iko kule.
Iko Misri.
So Mungu anabadilisha hiyo mawazo kwa sababu kule wanaenda is a place of abundance, ni mahali ambapo kuna wingi.
Ndio. Ndio.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu akaambia Musa, basi enda uambie hao watu nimesikia kenye wanataka.
Ndio.
Kwa sababu wamenisukuma kwa ukuta, nitawapatia nyama, sio kwa siku moja, siku tatu, wiki, bali kwa mwezi mzima mpaka iwatoke kwa masikio.
Ndio.
Yes.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio wajue ya kwamba Anayetembea na wao ako na uwezo.
Yes. Amen.
Yule aliyekuokoa akaingia ndani yako, anayetembea na wewe ako na uwezo wa kukutoa kwa hiyo hali.
Ndio. Amen.
Wewe unaona ni ngumu wewe kutoka.
Yes.
Iwe ni umaskini, iwe ni uchochole, iwe ni mahangaiko, iwe ni masumbuko ya aina gani, iwe ni magonjwa, iwe ni mashambulizi za giza, Mungu ako na uwezo wa kukutoa.
Yes.
As long as mawazo yako itabadilishwa ianze kuamini yeye zaidi, viwango vya juu.
Yes. Yes.
Mawazo ikimwamini, roho itakubali, mwili itakubali.
Yes. Yes.
Na ndio maana Joshua sasa, Musa amefika na watu katika bahari ya amewaelekeza mpaka amepita bahari ya Shamu. In fact hata Mungu aliwaweka wao, wanaona kuna bahari na adui yako nyuma, mawazo yao wanaona kuisha, mpaka wakasema laiti tungekufa Misri. Lakini Mungu akaambia Musa, uko na nini kwa mkono? Ambia Waisraeli wasonge mbele.
Mbele.
Na waliposonga mbele, Mungu alitengeneza barabara.
Yes.
Walipita ndani ya maji nchi kavu, kitu ambalo haliwezekani.
Ndio. Yes.
Ndio mawazo yao ijue ya kwamba anayetembea na wao.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yale mambo anatenda ni mambo makubwa mazito ambayo mwanadamu hawezi yatenda.
Yes. Yes.
Yes.
Mabadilisho ya mawazo.
Amen.
Na wewe ubadilishwe mawazo leo.
Yes.
Kama unasema umeokoka, basi neema ya Bwana ikushukie.
Yes. Yes.
Ubadilishwe mawazo.
Yes.
Ujue ndio wewe ustawi na wewe ufanikiwe.
Yes.
Unahitaji Bwana zaidi katika hali ya kumwamini.
Ndio. Yes.
Mawazo yako ijae yeye.
Amen.
Mawazo.
Yes.
Mawazo.
Mawazo.
So wakati Musa amelala, Joshua amekwisha wekelewa mkono.
Yes.
Mungu anatembea na Joshua sasa. Haleluya.
Amen.
Kazi ya Joshua ni sasa kuweka hao watu waingie katika ahadi zake Mwenyezi Mungu, wapokee kenye ilichoahidiwa babu zao akina Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Yes. Na Yakobo.
Musa aliwatoa, lakini Joshua anawafikisha.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na ndio wafike pale, wako na mindset kwamba kule ni kuzuri.
Ndio.
Kule ni nchi imejaa asali na maziwa.
Yes.
Kule ni nchi ambayo sasa tukienda tunaenda kustarehe.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu walitoka kwa eneo ya miungu, wasipobadilishwa mawazo, watafikiria mambo ya Misri.
Ndio. Yes.
Watafikiria mambo ya miungu.
Yes.
Na Mungu hataki Mungu mwingine aabudiwe, anataka yeye ndiye aabudiwe, kwa sababu yeye ndiye amewatoa kwa uwezo mkubwa, kwa nguvu nyingi, kutafuta mpaka Musa Midiani akuja watoe.
Ndio. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haikuwa jambo rahisi, iliwagharimu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kupitia changamoto 2, 3, 4, lakini walitoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amen.
Ndio nakwambia changamoto unaweza pitia 1, 2, 3 mpaka unaonekana kwamba Mungu amekuachilia.
Yes. Yes.
Mungu hajakuachilia. Mambo yote yatendeka kwa wema kwa wale wanaompenda Mungu.
Mungu. Amen.
All things work together for good for those who do love the Lord. Sema amen.
Amen.
So Joshua, Mungu anaambia Joshua, mtumishi wangu Musa amelala. Assignment amemaliza.
Ndio.
I want you to take over.
Yes.
Same people hawajafika kule nataka.
Yes.
Lakini sasa nataka uwafikishe.
Ndio.
Na ndio uwafikishe.
Yes.
Kuna sheria Musa alikupatia.
Yes.
Hayo sheria ndio ya kuongoza hao watu, kuwabadilisha their mindset.
Yes.
Ya kuwabadilisha wanitambue mimi nikiwa Mungu.
Ndio.
So that wakati nimeinuliwa, nimekuwa enthroned, ninafanya mambo makubwa.
Yes. Yes.
Wakati wote mawazo yetu imeelekezwa kwa Mungu bayana. Haleluya.
Amen.
Imeelekezwa kwa Mungu 100%.
Yes.
Tunafikiria yeye, tunakaa venye anavyotaka. If hapo ndio Mungu akiona vile anakuingiza katika hali ya kustawi na kufanikiwa.
Amen.
And it is a process. Mungu hawezi kuamuka tu na wewe amekutoa hapa, kesho akukuweka pale. No, lazima akuweke ajue kwamba I You ripe? Umekomaa kukaa na yeye, yeye kukaa ndani yako, because yeye ni roho.
Yes. Ndio.
Now, majira ilifika hata Yesu akaambia mwanamke Msamaria wakati alimpata kwa kisima cha Yakobo kwamba Mungu ni roho, wanaomwabudu itabidi wamwabudu kwa roho na kweli.
Ndio. Budu. Na kweli.
Na kweli.
Ndio uabudu yeye kwa roho, mawazo yako lazima kwanza imkubali,
Yes.
Ndio.
lazima umwamini yeye, lazima mawazo hiyo iwe inatafakari yeye.
Yes.
Na ndio sasa Joshua anaambiwa, ambia hao watu ile sheria ambayo mlipatiwa na Musa muziafuatilie kikamilifu.
Ndio. Ndio.
Maana Mungu alikuwa anajua hizo sheria alipatia Musa na Musa apatie hawa, wakiyafuata itabadilisha mawazo yao, na Mungu atakuwa anapataka nafasi ya kuwatembelea.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Hauwezi fanikiwa, hauwezi stawi
Yes.
Yes.
kama Mungu hapati nafasi
Yes.
Yes.
ya kukutawala.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lazima utawaliwe
Yes.
Ndio.
ndio Mungu afunguange mambo za rohoni zinakufikia kwa mwili.
Yes. Yes.
Akisema dada umepona, unapona kwanza katika ulimwengu wa roho, ndio inakuja katika mwili.
Yes. Yes. Yes.
Na sasa kama roho yako, mawazo yako haijapatana na yeye,
Yes.
Yes.
ni vigumu ile uponyaji ikufikie kwa kimwili.
Yes. Ndio.
Amen.
Itasalia imesemekana lakini haijatimia. Si kwamba Mungu ni muongo, ni wewe mawazo yako haijashikamana na mwenye anakutendea.
Yes. Yes.
Yes.
Ndio Mungu sasa akajua hawa watu lazima wanitambue kwamba mimi ndio ninawatendea.
Yes.
So mawazo yao itabadilishwa na kusoma sheria na kanuni walizopewa na Musa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Maana wakizisoma kila majira, maandiko inasema kwamba waliambiwa wayatafakari usiku na mchana.
Siku na mchana.
Sana.
Ni kusema majira kubwa ni wao kukubali kuingiza mambo ya Mungu katika mawazo yao.
Yao. Yes.
Na wakati wanaingiza mambo ya Mungu kwa mawazo yao, Mungu anapata nafasi ya kuingia, maana mambo ya Mungu ni Mungu mwenyewe.
Ndio. Yes. Yes.
Maandiko yanasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno lilikuwa na Mwenyezi Mungu, na neno lilikuwa ni Mungu mwenyewe.
Ndio. Mungu.
So wakiliingiza maneno, sheria zile ndani yao, wanaingiza Mungu.
Mungu.
Na wakati wanaingiza Mungu, hapo ndio Mungu anapata nafasi ya kuwatawala na kuwafungulia njia na kuwaweka wanawiri na wastawi
Ndio. Yes.
Yes.
na hata wafanikiwe.
Kiwe.
Kiwe.
Amen.
Sema amen.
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 The mind, mawazo.
Yes.
Yes.
So akaambiwa tafakari hili mambo usiku na mchana.
Na mchana.
Ni kusema kama wanaitafakari, hakuna saa ya udaku, hakuna saa ya kufikiria mambo ya kushindwa, hakuna saa ya kufikiria Farao, hakuna saa ya kufikiria mambo ya Misri.
Ndio.
Kenya ambacho wanafikiria ni mambo ya Mungu na Mungu peke yake.
Peke yake.
Yake.
So wakifikiria mambo ya Mungu na Mungu peke yake na imewajaa, wanaitafakari usiku na mchana, na Mungu anapata nafasi ndani yao na anawaongoza na anawatawala. Sema amen.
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 Hivi ndivyo iko. So waliambiwa itafakari usiku na mchana. Ndio sasa umungu ijae ndani yao, mawazo yao ibadilishwe.
Ndio.
Ndio ninaomba leo hii,
Yes.
Yes.
leo hii
Yes.
Ndio.
neno la Bwana lijae wewe, uitafakari usiku na mchana, ndio Mungu apate nafasi ya kukutembelea
Amen. Ndio. Yes.
Yes.
na kukuweka wewe unawiri, ustawi na hata ufanikiwe.
Amen. Yes. Ndio. Amen.
Amen.
Tunapenda kufanikiwa, tunapenda kustawi,
Yes.
Ndio.
lakini mawazo yetu haiko kwa Mungu zaidi, mwenye anaweza katufanya tustawi na tufanikiwe.
Yes.
Mawazo yetu iko katika our setback, iko katika mahistoria. Mwingine anafikiria venye mambo zile amepitia, anaona wakati mwingine kwa sababu ameteseka katika hali ya kuwa Mkristo, amepitia changamoto mbili tatu, anasema afadhali wakati nilikuwa katika dunia. Dunia haitakupeleka mahali, ni umatekani upo, kama Wamisri walivyoweka Waisraeli umatekani.
Yes.
Ndio.
Kurudi kwa dunia ni kusema unarudi umatekani, hautaenda kustawi, hautaenda kufanikiwa, utaenda kufinyiliwa, utaenda kufanyishwa kazi ngumu, utaenda kuteswa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hivyo ndio shetani anafanya. Lakini wakati unakuja kwa Mungu na anatujaa yeye,
Yes. Ndio.
ndio anapata nafasi ya kufanya makubwa.
Yes.
Misri ilijaa miungu, hawajui Mungu. Wakina Aaron walikuwa wanajua miungu. Na ndio hata maana wakati Musa alikaa juu ya mlima akiwa ameenda kuongea na Mungu, ndiye apatiwe masheria 10.
Ndio. Yes.
Yes.
Ndio.
Likaa siku 40. Watu walikosa kuwa na subira.
Ndio.
Na walipokosa kuwa na subira, mawazo yao completely iko imebadilishwa.
Yes.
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 Unaona bado walifikiria miungu.
Ndio.
Wakaambia Aaron, tutengenezee miungu
Yes. Yeah.
Ndio.
iturudishe Misri.
Yeah.
Yes.
Yaani warudi kwa utumwa. Miungu haikuwaotoa, walitolewa na Mungu. So unaona hata kama wanaona sasa Mungu ameshindwa, kwa sababu Musa ameenda kuongea na huyo Mungu na hajarudi.
Ndio. Yes.
So wanaona huyu Mungu ameshindwa. Najua ameshindwa, tuko na ile tunajuanga inafanya. Hapa ndio unapata Mkristo ameokoka, anasema nimegoja sana.
Yeah. Yeah.
Wacha sasa hata niende kwa mganga anipigie ramli nione kama nitabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Unajimaliza, unajirudisha kwa utumwa.
Yes.
Ndio.
Ulishatolewa kwa utumwa.
Yes.
Badilisha mawazo, ndio Mungu aingie ndani ya mawazo yako.
Yes. Yes.
Mungu akijaa wewe,
Ndio.
Yes.
Yes.
ufanisi itakuja,
Yes.
Amen.
baraka za Mungu zitakufikia.
Amen.
Amen.
Baraka za Mungu ni ngumu sana zikufikie kama mawazo yako iko kwa ya kale.
Yes.
Yes.
Ni ngumu sana.
Ngumu.
Kwa sababu hata Mungu akikufanyia wakati mwingine utaona ni uwezo wako, kwa sababu unafikiria ya kale.
Yes. Kale.
Yes.
Na ndio Mungu anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 kwamba ni Mungu hupatia mtu uwezo wa kutengeneza
Uwezo wa mali.
Mali.
mali. Sio uwezo wako, sio nguvu zako, sio misuli, no, ni Mungu anakuwezesha.
Yes.
So wakati unakosa kutambua ni Mungu, ni kusema unafikiria ya kale.
Ndio. Yes.
Na unapofikiria ya kale, ya kale ni ya kukuweka kwa umateka, ni ya kukufinyilia, ni ya kukumaliza.
Yes. Ndio.
Shetani alikuja kuiba, kuua na kuharibu.
Kuwa na kuharibu.
Kuharibu.
John 10:10.
Yes.
Sema amen.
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 So waliweka Aaron awatengenezee miungu. Ni kusema hawakuwa completely wamebadilika.
Wamebadilishwa.
Maana miongoni mwao bado kulikuwa na watu wanaamini miungu kama kitu kingine. Hii Musa amekuja nayo, hii wanafuata tu waone itawapeleka wapi.
Yes.
Lakini mawazo yao, roho yao iko kwa miungu.
Miss.
Ni venye wamefinyiliwa na Farao sana, sasa wamesikia wanawekwa huru na wameahidiwa mazuri, ndio sasa wanaona wacha tuone kama tutapata hiyo mazuri. Na hii ndio inamaliza Wakristo. Mungu anakuahidi nitakupatia hivi, nitakufanyia vile, nitakufanyia vile. Sasa unafuata Mungu kwa sababu ya ahadi, si unafuata Mungu juu unapenda Mungu.
Yes.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ahadi ukiona inakawia, unataka urudi kule ulitoka. Kwa sababu haukuja kwa Mungu juu unapenda Mungu,
Yes.
Ndio.
ulikuja kwa sababu unataka ufanisi na kustawi. Kuna kaadi amekuahidi, kuna kaadi unaona wengine wameahidiwa na wamepokea. Sasa unakuja not because unapenda Mungu, lakini unataka kupokea kwa Mungu kwa sababu uko umefinyiliwa kwa hali fulani. So haupendi Mungu lakini unataka vitu vya Mungu uzipokee. Na ukizipokea hapo unapata mtu akipokea vitu vya Mungu, yeye anakuanga wa kurudi nyuma na kuwa mbaya zaidi, na hawezi sikia mambo ya Mungu juu anaona ameweza, amevuka daraja fulani. Na hapo ndio Mungu huonyeshanga mtu hujui
Fulani.
Yes.
hiyo daraja unaona umepita.
Yes.
Mungu anakuwekanga zile vitu vyake vyote anavi withdraw, unarudi hali yako inakuwa mbaya zaidi.
Yes.
Na hata sasa ukikuja kwa Mungu unawekwa hapo ukae tu.
Yes.
Kwa sababu gani? Mawazo yako iko kwa vitu vya Mungu na upendi Mungu.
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 So mawazo inataka tumpende Mungu liwe liwalo.
Yes.
Wakati tunampenda Mungu, unaona hata Joshua alikuwa anampenda Mungu, hata kama alikuwa anasikia venye Mungu anaongea na Musa, alimpenda Mungu. Na that is why wakati Musa amelala, mantle imepatiwa Joshua.
Yes.
Ndio.
So hawa wanaenda kuingia kwa nchi ya kuwekwa kustawi, lakini hata ile nchi bado miungu ziko.
Yaani si ati kwamba Mungu akikubariki shetani hayuko, shetani yuko tu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na ukicheza cheza huyo shetani atakukamata na atakurudisha Misri.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
So Mungu alijua juu anaingia kwa nchi Waamori, si ni watu wa miungu. Haleluya.
Amen.
Wa Moabu ni watu wa miungu. Walikuwa na miungu zingine zinaitwa Molek. Zinatolewa dhabihu za watoto. Haleluya.
Amen.
Huko kuna Baal, kuna Ashera, kuna miungu ya kila aina. Kuna Chemosh, miungu. Kama hawatakuwa makini, wataingia kwa miungu na Mungu atawaondokea. So lakini umungu ikiwa ndani yao, hata waone miungu, hata watangamane na watu wa miungu, kama umungu iko ndani yao na meditate day and night, ile miungu na watu wa hao miungu hawatawaweza, kwa sababu mind yao, mawazo yao imebadilishwa, imejaa Mungu. Tafakari hii. Kitabu cha Waefeso 19.
Yes.
Eneo ya miungu pia. Zingine zimetengenezwa mali ya maabudu. Zimeandikwa the unknown God in capital letters. Hapo ndio nimeona tu the entire Bible. Miungu imewekwa in capital letters. Miungu. So Paul wakati alienda kule kwa Waefeso kupeleka habari njema, alienda kwa sinagogi, akaanza kufundisha watu. Nafundisha watu neno, anafundisha watu, yani anaingiza the law books ndani yao. Kama hapa Mungu alikuwa anasema wajisomee ili waingie. So Paul ameenda, wale watu wanajua miungu. So Paul anawaambia maandiko, maandiko inawaingia, inawaingia. Wakati maandiko ilianza kuwaingia, wengine wakakataana na hiyo maandiko.
Yes.
Kuna huyu jamaa anatuambia nini? Hii mambo anatuambia haileti. Tunajua miungu, tunajua vitu vya huku. Hii anatuambia Yesu, hatujui mambo ya Yesu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa Mungu angepata nafasi ya kufanya makubwa. Hangepata nafasi.
Yes.
Paul akazidi kufundisha. Maandiko inasema watu wengine, Waefeso 19 hapo kuanzia 1. Watu wengine wakakatana na mambo ya Paulo. Wakatoka kwa sinagogi, wakakataa hiyo habari.
Yes.
Wakakataa mawazo yao kubadilika. Kuna venye ilishakuwa tilted.
Kubadilishwa.
Kuna venye imekuwa tuned na inaelekea hapo.
Yes.
Mungu anataka hiyo signal uitune kwake. Hallelujah.
Amen.
Akiongea antena yako inapata ya Mungu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Na antena yako ikikamatana na Mungu, makubwa inatendeka juu ya maisha yako.
Yes. Amen.
So Paul akafundisha watu, akafundisha watu. Wengine walipokataa na wengine wamekubali. Akatoka na wale wanakubali na waumini wengine wakaenda kwa ukumbi wa Tirano. Maandiko inasema Paul alichukua nafasi nzuri ya kufundisha hawa watu sasa neno vizuri. Alianza kuwafundisha neno kila siku.
Yes.
Kila siku.
Yes.
Anawapatia neno kila siku, neno kila siku, neno. Ndio ile mawazo yao itoke kwa mambo ya mawazo yao itoke kwa mambo ya Waefeso iingie kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio Mungu apate nafasi.
Nafasi.
Power of the mind.
Yes.
Mungu hupataka nafasi wakati mawazo yako imemjaa yeye.
Yes.
Na itamjaa yeye kama neno imekujaa, maana yeye ndio neno.
Neno.
Sasa neno ikikujaa, Mungu hupata nafasi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Antena hiyo yako ya mawazo inakamatana na yeye na anafanya makubwa juu ya maisha yako.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Kwa sababu yeye ni roho na anatembea kwa ulimwengu wa rohoni.
Rohoni.
Sema amen.
Amen.
Ndio sasa wewe unatamani kustawi na ya kufanikiwa, uweze sasa kufanikiwa wakati amekujaa. So Paul akachukua nafasi. Kila siku anawafundisha neno. Kila siku kwa miaka miwili non-stop.
Yes.
Hakuna siku alisema wanapumua. No, daily. Na hatujui walikuwa wanaenda kiwango gani, pengine ni masaa 6 kila siku. Kila siku, kila siku. Sio jambo rahisi kubadilisha mawazo Sio rahisi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Linahitaji bidii zaidi.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na kushughulikia hiyo mawazo zaidi.
Yes.
Ndio Joshua akaambia, ambia watu watafakari lile neno usiku na mchana.
Mchana.
Zaidi. Yaani walikuwa wanaambiwa wafanye zaidi.
Yes.
Ndio Mungu apate nafasi.
Nafasi.
Kupata Mungu nafasi kwetu yahitaji yeye neno lake litujae zaidi.
Amen.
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 Likitujaa zaidi tutakosa kuona kustawi, tuone yeye.
Yes. Ndio.
Na tukimuona yeye atatuweka tustawi.
Yes. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
But when we see the reverse, tuone Mungu tusaidie tustawi, na tutaki Mungu hatafanya. Na ndio sasa afanyangi. Watu wengi wanakuja kwa Mungu kwa sababu ya kenye watapata kwa Mungu. Wakikwisha pata hilo, haleluya, wamemalizana na Mungu, wanaenda.
Amen. Yes.
Sema amen.
Amen.
Wanasahau bado wako duniani na bado wako na uzima na uhai.
Ndio.
Kesho yake jambo lingine litatokea.
Ndio.
So next time ukiwa na hali, utakuja kwa Mungu akutembelee, utapata atakuangalia.
Yes. Yes.
Sio kwamba mtumishi amepungukiwa, lakini shida ni wewe.
Yes.
Shida sio Mungu.
Yes.
Maana Mungu anaona wewe hutaki yeye na unataka vitu zake.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Hata wewe mwenye anakupendi, haleluya, huwezi mzidishia vitu zako.
Amen.
Lazima utamwambia hapana, kama unipendi hata vitu zangu wachana nayo.
Nazo.
So maandiko inasema katika mji wa Waefeso, eti Paul alifundisha hawa watu maandiko daily, akapata kuargue na wao kuonyesha hapana, sio hivyo mnaamini ni hivi. Kwa miaka miwili watu wakajengeka imani, mawazo yao ikabadilisha, ikabadilika kabisa kiwango kile.
Miwili. Ndio. Ndio.
Maandiko inasema sasa walipoamini, sasa mawazo imebadilika mpaka wanaona Paul ndiye amewaletea Mungu wa ukweli.
Wa ukweli.
Na wanaamini sasa maneno ya Paul.
Ndio.
Asilimia wanaamini. Sasa maandiko inasema na Mungu akapata nafasi ya kufanya mambo makubwa.
Makubwa.
So mambo makubwa huwa Mungu hapati nafasi ya kufanya kwetu, si kwa sababu hana uwezo wa kufanya, lakini hapati nafasi ya yeye kuwa ndani yetu zaidi, yeye kuwa katika mawazo yetu zaidi. Ndio wakati ameinuliwa ndani yetu zaidi, tunampenda yeye na ako ndani yetu zaidi, anatutawala. Hapo ndiye yeye anapata nafasi, na ikipungua hawezi pata nafasi. Yapasa wewe mpendo unayenisikiza, kuanzia leo uanze kutafakari neno, ulizingatie neno, uliweke kwenye mawazo, likubadilishe, ndio Mungu apate nafasi ya kukuweka ustawi na ufanikiwe, kwa sababu akipata nafasi hapo ndio atafanya mambo yasiyo ya kawaida.
Yes. Yes. Ndio. Yes. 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 Amen.
Maandiko inasema na Mungu akafanya mambo yasiyo ya kawaida kwa watu wa Efeso.
Ya kawaida. Waefeso.
Watu hawajui Mungu. Na sasa wewe ambao sasa unasema unamjua Mungu, basi si Mungu anastahili kufanya mambo makubwa zaidi.
Zaidi. Yes.
Zaidi. Zaidi. Kwa nini basi makubwa haifanyiki? Number one, mawazo yako inafikiria wapi? Mawazo yako imejaa nini? Mawazo yako imejaa nini? Wengine mawazo yako imejaa mawazo mpaka ya kuona tu mimi ni wa shida, babu yangu alikuwa wa shida. Mawazo ya shida ndiyo ameweka kwa akili yake. Haleluya.
Amen.
Mawazo ya kushindwa ndiyo ameweka kwa akili yake. Mawazo ya kushindwa. Hata Joshua wakati sasa amewachiwa mantle, anaambiwa vizuri, weka watu wajitayarishe, mnavuka. Mawazo yake iangalie Mungu. Haleluya.
Amen.
Na anaonywa na Mungu, anaambiwa na wewe usiwe muoga, uwe hodari.
Ndio.
Usiogope, uwe hodari.
Hodari.
Kwa sababu Mungu anajua yale anaenda kupatana nayo inataka mtu hodari.
Yes.
Mtu hodari ni kusema umungu imemjaa mpaka anaona hakuna kitu kigumu.
Ndio.
Kenye iko ngumu, Mungu aliye na yeye atapita na yeye.
Ndio.
Amen.
Amen.
Ndio Mungu akasema ijapokuwa mnapitia katika maji mengi haitawasaba.
Ndio.
Why? Ako na wewe, anapita na wewe.
Amen.
Hata kama mnapitia kwenye moto haitawachoma.
Ndio.
Why? Anapitia na wewe kwa moto.
Amen.
Si unakaa kwa moto unateketea, unapita.
Ndio.
Hiyo hali ambayo unapitia ni kupita, unapita.
Unapita. Amen.
Sasa jua unapita na nani? Na Farao ama na Mungu? Ni heri ubadilishe mawazo. Umkubali Mungu apate nafasi ya kukutawala. Umkubali Mungu apate nafasi ya kutawala mwili wako na mawazo yako na kila kitu.
Ndio.
Ndio yeye antena yake ikikambatana na wewe akufanyie mambo makubwa.
Ndio.
Mimi najua kuna mtu haombi mambo makubwa, lakini mambo makubwa itakuja aje kama wewe mawazo yako haiambatani na mwenye anaweza fanya mambo makubwa. Lazima iambatane. Joshua anaambiwa usiwe muoga, tayarisha watu, mnavuka. Na saa hiyo ndio Jordani imevunja kingo zake. Ni kusema nini?
Zake.
Hata ukiweka mguu unaweza pele, lakini ndio Mungu anawaambia wanavuka.
Pelekwa.
So ni mpaka sasa mawazo yao iamini Mungu kushinda macho yao kuona mto wa Yordani.
Wanavuka. Ndio. Yes. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
The very moment wewe mawazo yako itaamini Mungu zaidi kushinda kuangalia hiyo shida unapitia, hapo ndio Mungu atafanya hata Jordani ikatike, upite, ujue ni Mungu amekusaidia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Hallelujah. Na hiyo ndio Mungu anapenda.
Amen. Ndio.
Kupatiwa utukufu, kujulikana yeye ndiye amefanya, kujulikana yeye ndiye amekutendea, kujulikana yeye ndiye amekuinua, kujulikana yeye ndiye amekufikisha mahali.
Yes. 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 Yes.
Sio miungu, sio uwezo wako, sio ushirikiano na watu wenye utajiriba mkubwa, bali kukamatana na yeye.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Paulo akafundisha Waefeso, watu waliokuwa wanajua miungu, jinsi ya kumwamini Mungu.
Yes.
Kila siku anafundishwa neno miaka miwili.
Ndio.
Maandiko inasema Mungu akapata nafasi, maana mawazo imebadilishwa.
Yes. Ndio.
Mawazo yako itengenezwe leo.
Yes.
Mawazo yako ijae umungu.
Ndio.
Ikijaa umungu, hata Mungu, mtu akikuletea mambo ya kushindwa, utamwambia ni naye hajui kushindwa, anajua kushinda.
Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Walipojaa vile, Mungu alipopata nafasi, maandiko yanasema hata vitambaa ziliwekwa zikaguza mtumishi wa Bwana Paulo.
Ndio. Ndio.
Hao watu wanabeba kitambaa ambalo limeguza Paulo.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Maana neno imewajaa.
Yes.
Ile kitambaa haiwezi mwaga upako.
Yes. Haiwezi.
Wamejazwa kiwango kile, wako na uwezo wa kucontainer the anointing, waipeleke tu mahali ambayo inastahili ipelekwe, na ikipelekwa inafanya kazi.
Ndio. Yes. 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 Yes.
Sema amen. Maandiko inasema walikuwa wanabeba kitambaa imeguza Paulo, wanaenda nao kwa mtu ambaye kuna mapepo, wanamwekelea, hawaombi, wanajua upako tumeibeba, hatujaimwaga.
Amen. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Inaanguka kwa ule mtu ambao kuna mapepo, mapepo inalia na inagaragara na inaenda, inawekelewa mtu mgonjwa mwenye imesemekana imeshindikana, inawekwa juu yake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Oh yes. Ndio. Ndio. Yes.
Wengine wanasema amefika stage ya mwisho, anaelekea kuenda.
Ndio.
Ule mtu sasa, upako ile inaingia ndani yake, afya inarudi.
Yes. Yes. Yes.
Isiyowezekana inawezekana.
Ndio.
Hiyo ninasema nini?
Inawezekana. Ndio.
Hao watu mawazo ilikuwa imebadilishwa, wanaweza beba upako.
Yes.
Na wewe leo hii Bwana badilishe mawazo yako, wakati neno lake litakujaa wewe, wakati neno la Bwana litakujaa.
Ndio. Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Na upende Mungu, usipende vitu vyake, upende yeye kwanza, vitu vyake vikuandame wewe.
Ndio. Yes. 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 Amen. Yes. Amen. Amen.
Ustawi na kufanikiwa ni Mungu anapeana.
Ndio. Yes.
Wacha kuangalia kustawi na kufanikiwa, angalia yule anaweza kakuweka ustawi na ufanikiwe.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Ndio.
Muamini yeye, muamini yeye akuweke ustawi na ufanikiwe.
Yes. Oh yes. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Yes.
Huyo ndio Mungu tunatumikia.
Yes.
Mungu ambao tukibadilisha mawazo yetu, antena yetu ikamatane na yeye, atapata nafasi ya kufanya makubwa.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Anaonekana ni mnyonge, anaonekana ni hafifu, maana hatujampatia nafasi.
Yes. Yes. Ndio.
Leo hii nataka wewe mpendwa ushike neno la Bwana, uiweke ndani ya nafsi yako, ibadilishe mawazo yako na roho yako, Mungu uwe ndani zaidi ndani ya maisha yako, na hapo ndio Mungu atapata nafasi ya kufanya makubwa juu ya maisha yako, akuweke ustawi na ufanikiwe.
Yes. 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 Amen. Yes. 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 Ndio. Ndio. Yes. Yes. Amen.
God bless you so much.
Amen.
Uko pale unasema, Mungu nataka wewe, nataka nikuone zaidi, nataka nikutambue zaidi, nataka nikujue zaidi, nataka niombe na wewe.
Yes. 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 Ndio.
Mungu ainue imani yako leo, ipigwe jeki ya kuinuka ili ukamwamini yeye.
Yes. Yes. Yes.
Usiamini mambo ya unayoyaona, amini mwenye uoni kwanza akulete mambo unatamani.
Yes. Yes.
Nataka tuamini pamoja. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya mpendwa huyu.
Yes. Yes.
Wacha neno lako lipate kuzidi kumwingia.
Yes.
Linapomwingia likajae ndani ya mawazo yake.
Yes.
Limlete Bwana akabadilishwe mawazo.
Yes.
Anapobadilishwa mawazo Bwana, asiwaze ya kale kama Waisraeli walivyowaza ya Misri.
Ndio Bwana. Yes.
Wawaze Bwana yale unakusudia kuwatendea.
Ndio.
Bwana, ninasema leo hii, neno lako linapowajaa, wacha miujiza, ishara na maajabu itendeke ndani ya maisha yao.
Yes. Yes. Ndio. Tendeke.
Walio wagonjwa Baba wapone, wapone sasa hivi, mfalme wa ajabu.
Yes. Amen. Yes.
Waliofika mwisho wapate mwanzo, wanaopingwa na nguvu za giza Baba wafunguliwe, wakombolewe Jehova.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Wale wako mahospitalini Bwana uwaponye, wale wako katika ufungwa uwafungue Bwana.
Yes. Ndio. Amen.
Wale wamepata Bwana majeshi kupitia mateso mengi, waondolee mateso, dhiki.
Yes. Oh.
Wacha ukuu wako uonekane juu yao, wacha nguvu zako zifanye kazi ndani yao.
Yes. Ndio Bwana.
Watembelee Bwana, neema yako likolee juu yao.
Yes, Bwana Yesu.
Ninasema Bwana ni asante, maana unawatendea Baba, katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Ndio Baba. Yes.
Baba, nimeomba na kuamini.
Amen.
Basi haya yawezi tendeka kama huna Kristo kwanza ndani ya moyo wako.
Yes.
Mkubali awe mwokozi wa maisha yako leo hii.
Ndio.
Kwa hivyo rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa, nioshe kwa damu yako, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, iandike kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, Naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi na makosa. Nioshe kwa damu yako. Ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Iandike kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo hii nimeokoka na nimeamini.
Kuanzia leo nimeokoka. Amen.
Basi umekwisha okoka, tafuta kanisa uweze kuhubiriwa zaidi na ujengeke katika neno na ujengeke katika imani na kustawi na ufanisi ambao unahitaji utaipokea katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nataka sasa tutoe matoleo ndio kazi ya Mungu iweze kuendelea. Wewe uko nyumbani, tumia nambari hii 0798 204 814 and God will bless you. Let me pray for the offerings. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi matoleo zote mikononi mwako. Watoto wako wanapotoa kwa ajili ya kazi yako, wainue, wabariki na wafungulie njia zaidi katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Basi sisi tuko mji wa Kisumu Town, tutembelee katika mji wa Kisumu Town. Ukifika Kisumu Town, chukua gari namba 7 ikutoe from town center ikulete mpaka mwisho wa namba 7, inaitwa Car Wash Stage. Mbele yako hatua chache kama hatua mita 50 utapata kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu, itakuelekeza kwa kanisa. Na tunapatikana siku ya Tuesday na siku ya Wednesday na siku ya Sunday. Tuesday na Wednesday tunapatikana asubuhi saa 1 mpaka mwendo wa saa 2:30, saa 3, ndio tuachilie wale wanaenda katika shughuli zao za kutafuta riziki ya kila siku. Jumapili tuko na ibada tu moja maalum inayoanza saa 1 mpaka mwendo wa adhuhuri saa 6, a one all inclusive service. Tumekukaribisha, na pia unaweza tufikia katika mitandao za kijamii. Tuko Facebook kama PST Ken Jesus Winner Ministry Kisumu. Tuko TikTok kama Jesus Our King 011. Mchungaji ambao ametuongoza katika hapo mwanzo ni mchungaji ambao tuko naye, tunafanya kazi huduma na yeye. Yeye ni msanii wa nyimbo za Injili kando na kuwa mchungaji.
Na pia ni mshauri ya wanandoa, vijana na hata watoto. Yeye yuko Facebook, yuko YouTube. Nyimbo zake ziko YouTube, album kadhaa ameziupload kwa YouTube, bado anazidi kuziupload. So yuko YouTube na yuko pia Instagram na yuko TikTok kama Lois Ken. Mfuate na utabarikiwa. Na ukitaka kumfikia kwa namba ya simu, mfikie through 0798 204 814 and God will bless you.
Amen.
Hadi wiki ijayo, shalom, shalom.
Pokea sifa zote.